Baada ya Young Africans kushinda kwa bao 2 dhidi ya Marumo FC ya nchini South Africa, hii inawatanguliza mbele Young Africans mguu mmoja kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naam, ni sherehe ya kimataifa kabisa, ni sherehe ya nchi nzima ya Tanzania. Haji Sunday Manara ameandika waraka mzito sana kile ambacho kinakwenda kutokea kwa mchezaji Feisal Salum Abdallah. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameanza kwa kusema, jinsi ambavyo maisha yanakwenda kasi, niliwahi kusema mahala, hatimaye tumefika Mei tukiwa na sakata la Fei Toto mkononi mwetu. Anaitwa mwanasoka lakini hachezi soka la ushindani tangu Disemba mwaka jana. Kwa sasa Fei amekuwa maarufu katika viunga vya TFF, kando yake akiwa na meneja wake pamoja na mawakili wake. Haonekani uwanjani tena. Niliwahi kusema mahala kwamba yeyote aliyemshauri Fei kuanzisha varangati hili katikati ya msimu hakumshauri vizuri. Kwanza kabisa mkataba huwa unavunjwa kwa sababu maalum. Kwa sasa hakuna sababu maalum ya Fei kujaribu kuvunja mkataba wake katikati ya msimu. Hakuna, labda angejaribu jambo hili mwishoni mwa msimu. Hakukuwa na dharura ya kuvunja mkataba, na kama ningekuwa mshauri wa Fei au mshauri wa tajiri wa klabu nyingine inayomtaka Fei, ningemwambia tu asubiri mkataba wake umalizike Yanga. Jaribu kufikiri kwamba hatimaye tumefika mwishoni mwa msimu huu na sasa mkataba wa Fei na Yanga utakuwa umebakiza takribani miezi 9 tu ya mpira. Kama unadhani ni mbali, jaribu kuwaza ni namna gani ghafla tumefika Mei kutokea Disemba, linaloonekana kama sakata la juzi tu, lakini tayari ni sakata lenye miezi 6 mkononi. Ningemshauri tajiri yoyote anayemtaka Fei ampe kishika uchumba na asisaini mkataba mpya na Yanga. Sasa hivi mkataba wa Fei ungekuwa unaelekea ukingoni. Msimu wa soka sio mwaka, ni miezi 9 tu. Fei angeenda katika maandalizi ya msimu mpya na Young Africans na kisha kucheza msimu ujao kuanzia Agosti mpaka Mei, halafu angeondoka kiuraini tu bila ya vurugu hizi. Tatizo inaonekana kama vile mahitaji ya anakotaka kwenda ni dharura. Sio kweli. Fei hana miaka 40 kwamba anahofia anaweza kuisha ghafla. Bado ana muda mrefu wa kucheza soka katika kiwango cha juu. Kinachotokea kwa sasa ni kujaribu kushusha kiwango chake bila ya kufahamu miezi 6 iliyopita Fei amekosa kucheza mechi kibao za kimataifa katika jezi ya Yanga, amekosa mechi za makundi za Yanga, amekosa mechi 2 za robo fainali, lakini sasa hivi anajiandaa kuzikosa mechi 2 za nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Kama angekuwa mvumilivu sasa hivi Fei angekuwa katika fitness ya hali ya juu. Bahati mbaya pia baada ya juzi kwenda TFF kupigwa chini pale TFF, kama akiendelea kuwa na msimamo ule ule na kisha kwenda kudai haki yake mbele ya safari, bali tuna uhakika huenda tusimuone Fei uwanjani kwa miezi 3 ijayo. Mwisho wa siku kuna uwezekano mkubwa tusione tofauti ya Fei ambaye atakuwa amemaliza mkataba. Labda mwisho wa kesi yake anaweza kuwa na utofauti mdogo na mwisho wa mkataba wake na Yanga. Ni kitu kile kile tu kama angekuwa anacheza. Anaweza kwenda katika timu yake mpya akiwa hayupo fiti. Tajiri anayemtaka Fei ingekuwa kama vile amewaazima Fei kwa muda tu kuelekea katika timu yake. Hizi za mechi za sasa zingemweka fiti zaidi, zingemsaidia anakotaka kwenda. Tatizo letu tunakosa uvumilivu. Wachezaji wengi mahiri barani Ulaya kwa sasa huwa wanaondoka bure katika klabu zao kwa sababu wana mipango na hawana haraka. Hawa ndio akina Antonio Rudiger ambao wamefanikiwa kutiririsha mikataba yao mpaka mwisho wa msimu. Kama Fei na watu wake wakienda kasi, Wasitegemee kwamba hukumu itachukua mwezi mmoja tu. Tunaweza kujikuta hadi Septemba tukisubiri maamuzi haya haya, hata kama Fei akishinda kesi yake, kitu ambacho sikitarajii. Kuna uwezekano mkubwa maamuzi hayo yakawa yametolewa nje ya dirisha la usajili wa wachezaji. Kitu cha msingi kwa sasa ni Fei kujaribu kukutana na watu wa Yanga na kuangalia namna ya kuvunja mkataba wake. Ninachofahamu ni kwamba Fei hana mpango wa kucheza tena Yanga, na wakati huo huo Yanga nao hawana mpango na Feisal. Yanga wanachotaka ni haki yao tu, itangazwe kwamba Fei ni mchezaji wao halali ili wamuuze anakotaka kwenda. Nadhani kinachohofiwa kwa upande wa Feisal ni kwamba Yanga wanaweza kupanga dau kubwa la kumuuza star mwenyewe. Hata hivyo, kwa jinsi ambavyo jambo lenyewe limewachosha Yanga, huku timu yao ikiendelea kufanya vyema katika michuano ya ndani na nje, je, kuna uwezekano mkubwa wakawa tayari kumuuza hata kwa pesa ambayo itasababisha aondoke bila ya shida? Sioni kama kuna uwezekano wowote wa Fei kujenga daraja la mahusiano na watu wa Young Africans, kuanzia viongozi, wanachama, mashabiki na benchi la ufundi. Muda aliokaa kambini ndani, muda aliokaa nje ni mrefu. Kama angekuwa ametoweka kambini ndani ya wiki 2, wangeweza kusema kwamba mtoto alikuwa amepotoka. Kwa kipindi ambacho amekaa nje, imeonekana wazi kwamba dhamira yake haijawahi kubadilika. Suala hili lipo katika mikono yake kwa sasa. Young Africans hawawezi kumfuata Fei ili wamalize. Ni Fei ndiye ambaye anaweza kuwafuata Yanga ili wamalize. Kinachotokea kwa sasa ni majivuno kutoka katika kambi yake. Labda washauri wake wanataka kuionyesha Yanga ubabe katika vyombo vya sheria. Vyovyote ilivyo, ambaye anaathirika kwa sasa ni Fei. Yanga wanaonekana kuwa na timu nzuri kwa sasa kiasi kwamba maisha yao yanaendelea kusonga mbele bila ya Fei Toto. Ningekuwa mshauri wa tajiri ambaye anamtaka Fei, ningemwambia tu amrudishe Fei akacheze Yanga kwa ajili ya kujiweka fiti. Baada ya Young Africans kushinda kwa bao 2 dhidi ya Marumo FC ya nchini South Africa, hii inawatanguliza mbele Young Africans mguu mmoja kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naam, ni sherehe ya kimataifa kabisa, ni sherehe ya nchi nzima ya Tanzania. Haji Sunday Manara ameandika waraka mzito sana kile ambacho kinakwenda kutokea kwa mchezaji Feisal Salum Abdallah kupitia ukurasa wake.